La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa, tunaadhimisha leo Jumapili ya 27 ya mwaka wa Kanisa. Na tunapoadhimisha Jumapili ya leo, tunaalikwa kutafakari kwamba imani yetu ni ya thamani kubwa. Na kama imani yetu ni ya thamani kubwa, tunapaswa kuwa watumishi. Tumwombe Mwenyezi Mungu tunapofanya maadhimisho haya, ili kwa imani yetu iwe kweli ni ya kutumikia. Tunatolea nia zetu katika ibada hii tunayoadhimisha, tukileta nia za kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu anaye nia yake binafsi, na kama una nia basi utuombee sisi ambao tuna nia. Kwa hiyo tunaleta hizo nia mbele ya madhabahu ya Bwana, tukimwomba Mungu azisikilize na atujalie kadiri tunavyohitaji. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate mastahili ya kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, kwa wingi wa huruma yako watenda mambo ya ajabu sana kuliko yote tunayostahili na kuyatamani sisi tukuombao. Utuhuishie rehema yako, utuondolee yale yanayozitia hofu dhamiri zetu, na kutuongezea yale ambayo hatuthubutu kuomba. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele. Neno la Bwana, neno, neno la Bwana, neno, Bwana Yesu Kristo ulipokee. Neno la Bwana, neno, neno, neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana, neno la Bwana, neno lenye kutuletea wokovu. Bwana Yesu Kristo, inatupasa kulipokea. Neno la Bwana.
Somo la kwanza.
Somo katika kitabu cha Nabii Habakuki. E Bwana, nikuishi hata wakati gani? Nawe hutaki kusikiliza. Nitalia udhalimu, wala hutaki kuokoa. Kwa nini unifanyize nione uovu? Unanirudisha kuangalia taabu. Unyang'anyi na ujeuri ni mbele yangu, ugomvi na mabisho yametokea. Hapo Bwana akajibu akasema, andika maono, uyachore wazi katika vibao, ili mtu apate kusoma upesi. Kwani maono haya yatatimia wakati uliowekwa, saa iliyokusudiwa yatokea, wala hayatadanganya. Kama yanakawia, uyangojee, kwani yatakuja hakika, wala hayatachelewa. Mtu mwovu atakuwa na roho yenye kupotoka, lakini mtu mnyofu ataishi kwa imani yake. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kuitikizana. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye mioyo yenu kuwa migumu.
Ingekuwa heri leo
Sauti yake, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Njooni tumpigie Bwana kelele za furaha, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu, tuje mbele yake, tuje mbele yake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa nyimbo na zaburi. Ingekuwa msikie sauti yake, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Njooni tuabudu, tuabudu na kusujudu, tumpigie magoti Bwana aliyetuumba, kwani yeye ni Mungu wetu, sisi tu watu wa malisho yake na kondoo wanao chungwa kwa Yake, msifanye mioyo yenu kuwa migumu kama huko Meriba, kama baba zenyu walivyokuwa siku ya Masa, siku ya Masa jangwani, walipo nijaribu, baba zenu waliponipima, ijapo walikwishaona matendo yangu, ingekuwa heri leo. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye mioyo yenu kuwa migumu.
Somo la pili. Usione aibu kumshuhudia Bwana wetu. Somo katika barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Timotheo. Mpendwa, ninakukumbusha uiamshe neema ya Mungu iliyomo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Kwa maana Mungu hakutupelekea roho ya woga, bali roho wa nguvu na wa upendo na wa kushika kiasi. Basi usione aibu kumshuhudia Bwana wetu, wala usione aibu kwa sababu yangu mimi niliye mfungwa wake. Bali uvumilie pamoja nami kwa ajili ya Injili, ukitegemea nguvu ya Mungu. Mafundisho kamili uliyoyasikia kwangu yawe mfano wako katika imani na upendo uliomo katika Kristo Yesu. Amana nzuri hiyo uitunze kwa nguvu ya Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Simame kwa shangilio.
Neno la Bwana ladumu, ladumu milele, ndilo neno mlilo hubiriwa katika habari njema.
The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to Luke. The Gospel of Luke, chapter 17, verse 5 to 10. The apostles said to the Lord, "Increase our faith." The Lord replied, "If you have faith like a size of mustard seed, you would say to this mulberry tree, 'Be uprooted and planted in the sea,' and it would obey you. Who among you would say to your servant who has just come in from plowing or tending sheep in the field, 'Come here immediately and take your place at the table'? Would he not rather say to him, 'Prepare something for me to eat. Put on your apron and wait on me while I eat and drink. You may eat and drink when I am finished'? Is he grateful so to that servant because he did what was commanded? So should it be with you. When you will have done all you have been commanded, say, 'We are unprofitable servants. We have done what we were obliged to do.' Neno la Bwana. Brothers and sisters, we are celebrating the 27th Sunday in the ordinary time of the year. And today's gospel is presenting to us and inviting us to meditate on two powerful images that teach us about faith and service. Leo tunafundishwa juu ya imani na utumishi. Ninasema hivyo ili kuna mwingine unatoka kanisa unaambiwa leo masomo yalikuwa yanatufundisha nini? Unashindwa kwa sababu ya si mapadre tunahubiri mambo mengi. Kwa hiyo ndio maana naweka hapo mwanzoni. Imani na utumishi. Faith and service is our teaching today as we celebrate this 27th Sunday in the ordinary time. Jesus uses the parables, the two parables, the parable of the mustard seeds and the parable of the serving servants in the gospel, in order us to understand our faith and the life of service. The first, Jesus speaks of the faith of the size of a mustard seed. Yesu anaongea imani kama punje ya haradali ndogo. Faith in the size of the mustard seed. Ndogo, lakini inakuwa. Kuna ile methali ya Kiswahili nasema kidogo kidogo. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajua hii methali. Alikuwa anajua, ndio maana akamwambia imani ndogo lakini itakuwa kubwa. Kumbe kidogo kidogo hujaza kibaba. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajua. Kwa hiyo inawezekana Kiswahili ilikuwa lugha ya Yesu. Alikuwa anajua hizi methali.
Faith in the size of mustard seed. A mustard seed is thin, small, small, almost invisible. Invisible. Yaani kitu ambacho hakionekani. So unafahamu macho yanapenda kuona kitu ambacho hakionekani, eh? Si ndio? Macho yanapenda kuona kitu ambacho hakionekani. Ndio maana yanapenda kuchungulia. Macho. Invisible. Yet it grows into the large plant. The faith is invisible, but it grows. Our faith is invisible. Unaona imani yako. Do you see your faith? Do you see your faith? Kuna mwingine anatembea anasema, nina imani, nina imani. Do you see your faith? Faith is invisible, but yet grows into the big plant. How is it grow? How the faith grow in the big plants? In the way how you present yourself. What you do in your life is how the faith grows. The faith is also invisible. We cannot see our faith. Even you cannot see my faith. I cannot see your faith. But it grows. It grows. Kwa maana mimi namshukuru Mungu wazazi walivyokuwa wanaita majina, jina langu la pili wakaniita Imani. Jina mwanzo sikuwa naona, lakini nilipokuwa naendelea kukua walikuwa na akili. Wangeweza kaniita Ndekumanya. Lakini wakaamua tumuite Imani. Wakachagua jina zuri. Imani ni kitu kikubwa sana, invisible but it grows of how you. This image reminds us that even our small acts of kindness and compassion can make a big difference. Kumbe matendo yetu madogo madogo ya huruma na upendo yanaleta mabadiliko makubwa. Our small acts of kindness and compassion make a big difference in our life. Kumbe hata kama umecheka, kumbe unaleta mabadiliko makubwa. Na matendo yako mabaya hata kama ni madogo yanaleta pia big difference. Kwa mfano ukakosa kuja kanisani, ukafikiri ni tendo ndogo, lakini hilo hapo linafanya mabadiliko, inaleta maafa makubwa. So Jesus wants to tell us even our small acts of compassion and kindness will bring big difference. Matendo yetu madogo. It is not about having a great strength or forcing things to happen, like commanding a tree to be uprooted and jump into the sea. True power comes from the resolve to use what you have or use our time, our skill, or our resources to create positive change. Ndivyo imani inavyotufundisha. What you have, what we have in our life, our time, our skills, our resources will bring a big positive change if we use them through kindness and compassion. Jesus wants us to know that. For example, think of a busy parent who takes a moment each day to listen to their children. Fikiria mzazi ambaye anachukua hata muda mdogo wake. Or help a neighbor in need. This small gesture, yani kama wewe unasikiliza watoto wako au unamsikiliza jirani yako, ni kitu kidogo. This is a small gesture done with love. Plant seeds of justice and peace. Yaani ule muda uliochukua kumsikiliza mwanao, sijui mwanao ni mtoto, mwanao umechukua muda kidogo, lakini inamjengea amani ya roho. It is a small thing, but it will bring a big difference. Ndio maana wao Waswahili wakasema kidogo kidogo jaza kibaba. Sio kuhusu hela tu. Hata nafikiri hela unakusanya kidogo kidogo unapata nyingi. No? Walikuwa wanatuambia kwamba mambo madogo madogo yataleta mabadiliko makubwa. They will bring a big difference to the society. When we were baptized, when we received our baptism, our baptism caused us to believe that every act of forgiveness or generosity offered in God's Spirit helped to build His kingdom. Tulipobatizwa ndicho tunachoamini. Any act of generosity offered in a kindness and compassion will help us build a kingdom of heaven. It is unshakable trust that God can transform our world through the humble efforts. Kumbe ni matendo yetu. Humble efforts. Our humble efforts will cause God to transform our society and transform your life. Transform your life. Leading reconciliation and healing. Matendo yetu ya kiimani madogo madogo yanaweza kuleta reconciliation and healing. Reconciliation and healing. Hata ukisikiliza watu wanapoimba, mfano kuna ule wimbo wanaoimba, sijui kama mnaufahamu, mimi huwa naupenda, wanaimba upendo, upendo, upendo ni amri ya Bwana. Wakati jumuiya ndogo ndogo zimeanzishwa, when we started a small Christian community, huo ndio wimbo tulikuwa tunapeleka msalaba. Unajua tulivyoanza tulikuwa tunatoa msalaba nyumba hii naenda. Sasa tukifika karibu hapo kwako, kama wewe ulikuwa na you were tunagombana gombana huko mtaani, tunaimba upendo, upendo. Yesu alisema pendaneni, pendaneni kama nilivyowapenda, nanyi pia, nanyi pia mpendane. Kwa hiyo ndio wimbo alikuwa naimba. Sasa wale wa baba walikuwa na upendo, wananguruma. When I was young nilikuwa naupenda sana huo wimbo. Nilivyoendelea kukua kwamba kumbe matendo ya kiimani yanazaa upendo. Kumbe upendo ndio amri ya Bwana, na tukipendana watu watajua sisi tuna imani. When we love each other, people will know that we believe. So Jesus, when he's telling us our faith is like a mustard seed and it will grow, he is inviting us to put our faith in love. Anatualika tuweke imani yetu kwenye upendo. That's why the second parable in the gospel is telling us about service. Service inatuambia kuhusu sasa kuna imani. Imani itakusaidia nini? Weka kwenye matendo. The second image in the gospel is about unprofitable servants. Unafanya kazi na utapata faida. Huyu anaenda na serve, wala ule mtumishi hamjali, amwambia asante, amemwekea chakula. Unprofitable servant. Here Jesus tells us of servants who works all day and does not expect praise for just doing his duty.
Kwani ukija kanisani unataka tukusifu? Saa nyingine huwa ninapowashukuru watu wamekuja, kwa mfano nikimaliza ibada unaenda pale nje unawashukuru, naomba thank you for coming, thank you for coming. Saa nyingine wanasema haya ni maigizo. Kwani walitakiwa waje? Kwani walitakiwa waje asali? People are supposed to praise God. But because of our humanity, tumeona yale tunayoyafanya ni lazima tuwe praise. Yes or no? Yes. Mimi mtu anakupa kitu anakuambia umepokea, saa hiyo anakuambia mbona hujashukuru? Yani we need to be appreciated because of our human nature. So Jesus wants us to tell us, when you do anything which is in accordance with love, don't expect praise. Sasa mimi nisipokusifu utafanya tena? Kwani kwaya mkiimba tusipoambia asanteni mtaimba tena kweli? Lazima tuwashukuru, yani ile kibinadamu, eh? Na ukibaki hapo ukaona mimi naimba au ninaenda kanisani wanishukuru, you are lost. You are lost. You are supposed to be unprofitable servant because of your faith. Unprofitable. Jesus is inviting us. Don't expect praise. Zikija unafurahi. Mimi nikihubiri, kuna padre mmoja alikuwa ananiambia mimi nimeenda kanisani, sitaki kumtaja jina. Akaniambia nimehubiri, nikahubiri vizuri, nimeenda kuwashukuru watu hata hawakunipa hata kidogo. Nikamwambia you were expecting they will say, oh, thank you Father for your preaching, and take this. No. You have done your work. Your work. Why do you need praise? Don't expect praise when you do something in love. The focus is not about harsh master in the gospel, but on a servant's humble attitude. You are supposed to have humble attitude when you are doing what you are supposed to do. Humble attitude. Humble. Humble attitude. Ukiona na muda unaenda mno mniambie. Sijui nitahubiri masaa mawili. Discipleship starts with gratitude for God's endless love and mercy. We are called all blessed to serve others, seeing them as brothers and sisters at the table of our heavenly Father. Kwa hiyo tumealikwa kushare karama zetu bila kuhitaji kuwa appreciate. But when appreciation comes, you receive it, right? Mtu akinisifu niache kupokea, na asante. Umehubiri vizuri, asante. When appreciation comes, you receive it. When does not come, it's okay. But I have done what I am supposed to do. That's what Jesus wants us to know. He wants us to know. Appreciation is good in life. When comes, it's okay. Lakini ukibaki kwenye appreciation, you are lost. You are lost. Kwa sababu kila saa utafanya ili upate appreciation. Na sio kwamba unafanya kwa sababu unatakiwa na unajitahidi. We often forget this and do our action so that we may be entitled with something. We may receive congratulation, be congratulated. We have forgotten what we are supposed to do, and now we are looking for appreciation to be congratulated. To be called faithful servant with others. But we have to do knowing that we are a faithful servant. Saint Teresa of the Child Jesus. Do you know Saint Teresa? Yeah, in life you're supposed to have a saint who is your favor.
Mtakatifu wako unayempenda ni nani? Unakuta una miaka 50, watakatifu ni wengi, huna hata mmoja. Akiadhimishwa St. Joseph unafurahi, akiadhimishwa huyu unafurahi, lakini una hapo mmoja unasema kweli. Kama jana tuliadhimisha St. Francis. St. Francis, mtu anaweza kusema St. Francis, niliposoma historia yake naipenda. I myself nampenda, I love St. Teresa of Child Jesus. Na kwa sababu gani? Alisema St. Teresa of the Child Jesus says, she was young and she said, we can be holy by the small acts of love we do. Yani hata kama ni kumkumbatia mtu kwa upendo, tendo litakupeleka kwenye utakatifu. Kwa hiyo nampenda. Kumbe hata kumsalimia mtu inaweza ikaletea utakatifu. The small acts of love will lead you to holiness. Kwa hiyo nampenda Mtakatifu Teresa of the Child Jesus ambaye tunamwadhimisha tarehe 1 kila mwaka Oktoba. Who is your favorite saint? You're supposed to have one. Your favorite saint. Tuna watakatifu wengi. Sasa yeye alisema matendo ya upendo hata kama ni madogo yatatuletea utakatifu. Kwa hiyo matendo madogo ya upendo ni yale ambayo unayafanya bila kuhitaji kuwa appreciated, bila kuhitaji kusema watu nimefanya watanishukuru, lakini matendo ya imani. Kwa hiyo tunaposali Jumapili ya leo, ndugu zangu, Yesu anapotukumbusha juu ya imani, anapotukumbusha juu ya huduma kwa jamii, imani iwe inatupeleka kutoa huduma. Watu wa imani lakini wana huduma. Tuondoke na mambo haya matatu. La kwanza, we are invited to have faith. Faith. And second, faith, the faith I have, the faith I have, I must show them in love. And if I must show them in love, I have to do what I supposed to do without expecting appreciation. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Ndugu zangu wapendwa, tusimame tuikiri imani yetu Katoliki. Na sadiki kwa Mungu mmoja, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumba, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubia pia kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aniayenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki Takatifu Katoliki la mitume, naungama batizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngoja na ufufuko wa wafu na uzima milele ijayo. Ndugu wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo anatualika siku ya leo, imani yetu licha ya kuwa ni ndogo sana, itakuwa na kuwa na na kubadilisha ulimwengu wa leo. Lakini anatualika, kama imani yetu itakuwa na kuleta mabadiliko, ni lazima sisi Tuwe na moyo wa kujitolea bila kuhitaji, bila kutaka kuwa appreciated. Tumpelekee maombi yetu tukimwomba kweli, tuwe watu wa huduma tukisema, E Bwana, twakuomba utusikie.
Our prayer for the families. Oh God, we come before you this morning, bringing all our families to you, oh Lord. We want to dedicate our kids to you, oh Lord. Continue blessing them. We ask for the Holy Spirit to protect them. We ask the Holy Spirit to give them the wisdom to make the right decisions. Even as parents, oh Lord, sometimes we are torn on what to do, oh Lord, but we come before you asking for the Holy Spirit as they guide our kids. May it also give us wisdom to make the right decisions as we raise them. God, hear us.
Bwana utusikie.
A prayer for the sick and poor. God, we lift up all those who are facing illnesses today. We ask that you will bring healing, comfort, and peace into their bodies, calm their fears, and let them experience the healing power of your love. Lord, help the poor ones who don't have any shelter or anything to eat. Have mercy on them and provide them according to their needs. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
Dear Lord, we thank you for family. Please bless everyone here, help them love each other, and be strong together. Give them strength to handle tough times and the patience to get along and the kindness to forgive. Fill their homes with happiness and your love. Keep them safe and guide them the right way. Amen. Pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
Mwathani Ngai Ithe witũ, Ithe wa Mwathani Jesu Kristo, twĩ mbere yaku Ngai tũkehera mehia na mahĩtia. A mũthingu nĩ twĩhĩtie tũkĩaria ona tũkĩona ona gwĩciria na wĩrirĩria ona wĩki na ũtĩri. A mũthingu twakũhoya mahinda-inĩ maya Ngai ũtũrekere, na nĩgetha Mwathani Ngai Ithe witũ tũgĩcokia ngatho Mwathani Ngai Ithe witũ ũigue o ihoya rĩa ũmwe witũ Ngai Ithe witũ. Nĩ twarehe mĩciĩ itũ mbere yaku Mwathani, tũgĩcokia ngatho Mwathani Ngai Ithe witũ, Baba mwega na mũigua tha nĩ ũndũ wa gũtũrehe Ngai Ithe witũ wa igũrũ nyũmba-inĩ yaku theru. Nĩ tũragũcokeria ngatho Mũthamaki ũrĩ tha, ona nĩ ũndũ wa ciana iria ũtũhete Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ, Baba mwega na mũigua tha, yuthi ĩrĩa ĩratũcaba Ithe witũ wa igũrũ, Baba monekanĩre ona marĩ cukuru, Ngai Ithe witũ tuĩka mũgitĩri wao. Nĩ tũragũcokeria ngatho Mwathani ona nĩ ũndũ Baba mwega na mũigua tha nĩ ũndũ wa athuri, Ithe witũ wa igũrũ nĩo ciongo Mwathani Ngai Ithe witũ, na watumia nĩo ngingo Mwathani. Twahoya Ngai Ithe witũ ngwatanĩro njega thĩinĩ wa mĩciĩ Ithe witũ wa igũrũ ĩrĩa yumaga kũrĩ we, o ta ũrĩa yarĩ na Yesu na Joseph na Maria. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani. A mũthingu tũririkane nĩ ũndũ wa ciana iria iciarĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ itamenyete mehia nĩ kĩĩ Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ ũtũiguĩre tha nĩ ũndũ wacio. Tũtingĩrigwo nĩ gũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa mabatha maitũ. A mũthingu ũrĩa mokaga gũtũcaba o kiumia o mũthenya Mwathani Ngai Ithe witũ ũromaririkana, ona tũkĩrehe Batha Njũgũna moko-inĩ maku Ngai, Batha Emmanuel, Batha Isadi, Ngai Ithe witũ, ona mabatha marĩa mothe marahunjia thĩ yothe. Nĩ tũramenya wega atĩ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Ithe witũ wa igũrũ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ gĩtirĩ kĩaga batha. Ngai Ithe witũ wa igũrũ amũkĩra ngatho cia mwanya. Ndingĩrigwo nĩ gũcokeria ngatho Mwathani mawĩra marĩa ũtũhete. Ithe witũ wa igũrũ nĩ tũramenya wega atĩ ti hinya witũ ona ti wendo witũ. A mũthingu wa igũrũ tuĩka wa gũtũtungata. Nĩ wega Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ wa atungati a kanitha arĩa matũtungatagĩra o mũthenya o mũthenya. Ngai Ithe witũ wa igũrũ maheage hinya na wendo Mwathani Na Ngai Ithe witũ mĩciĩ yao ndĩkanage gĩa kũrĩo kana gĩa kũnyuo. Tingĩrigwo nĩ gũcokeria ngatho Mwathani Baba witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ Ngai. Nĩ tũramenya bũrũri ũyũ Ngai Ithe witũ nĩwe watũheire, na gũtirĩ Baba witũ wa igũrũ kũndũ tũgũthiĩ, nĩ tondũ watwĩrire ta Joshua Mwathani atĩ ti itherũ kũrĩa tũgathiĩ tũrũme tĩri na tuge nĩ gwitũ. A mũthingu wa igũrũ twahoya Ngai Ithe witũ kũrũgama nawe, nĩ gũkorwo Baba witũ wa igũrũ wĩna hinya thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Baba witũ ũratwĩra tũtigetigĩre, nĩ tondũ Baba witũ nĩ ũgũtũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũrahoya Mwathani tũgĩcoka kumagara Mwathani, ũtwarane na ithuĩ mũthamaki Baba witũ, nĩ tondũ ũroiga arĩa othe ũmatongoretie matihotagwo. Baba witũ wa igũrũ, mbũtũ ĩrĩa ĩngĩitwo, reke Mwathani Ngai Ithe witũ kũrĩa rĩgeraga Baba witũ wa igũrũ ĩgatuĩka tumumu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Baba mwega na mũigua tha ũroigire gũtirĩ kĩndũ kana maũndũ megũtũtoria Mwathani. Ngai mwene hinya wothe nĩ thengiũ. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ Baba witũ wa igũrũ, Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ngai Ithe witũ wa igũrũ ũrotuĩka wa kũũrora, nĩ tondũ Ngai Ithe witũ nĩwe ũroraga mabũrũri mothe. Ngai ririkana bũrũri wa Isiraeli ũrĩa ũtũrĩte na haro Mwathani. Ngai Ithe witũ wa igũrũ, ihinda nĩ ikinyu Ngai Baba mwega na mũigua tha, kiugo kĩmwe gĩaku nĩ kĩiganu kiuge Baba witũ wa igũrũ na haro ĩyo nĩ ĩgũthira. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani makĩria nĩ ũndũ wa maũndũ mothe marĩa ũtwĩkĩire Mwathani, marĩa tũtangĩgweta Baba witũ wa igũrũ, ona marĩa ũtangĩra mũndũ Mwathani, marĩa ũrehire haha. Ĩtĩkia nĩ Ngai nĩ akũiguĩrĩire tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu ti gwĩtia nĩ gũcokia ngatho Baba witũ wa igũrũ. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ mothe. E Mungu twakuomba utusikie.
Ee Mungu, twakuomba utusikie. Mungu Mwenyezi, unayeketi mahali pa juu, na ukituona sisi tunaokuomba, tunakuomba kwa wema wako usikilize maombi ya watu wako ambaye tumeyatoa siku ya leo, na usikilize pia maombi yaliyoko katika mioyo yetu na kutujalia kadiri tunavyokuomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba upokee sadaka iliyowekwa kwa amri yako, na kwa haya mafumbo matakatifu tunayoadhimisha kwa mujibu wa utumishi wetu wa ukuhani, uwe radhi kutimiza ndani yetu kazi ya ukombozi wako inayotutakatifuza kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Maana yeye kwa kuzaliwa kwake alitengeneza upya ubinadamu uliochaka, na kwa kuteswa alizifuta kabisa dhambi zetu, na kufufuka katika wafu alitupatia njia ya uzima wa milele. Na kwa kupaa kwake huko kwako, Mungu Baba, amefungua malango ya mbinguni. Na sasa tunapoadhimisha huo ukombozi ambao ametuachia sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu, tunaimba utenzi wa sifa tukisema bila mwisho.
Takatifu, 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 Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa, zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 juu mbinguni. Hosana, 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 juu mbinguni. Barikiwa anayekuja, anayekuja kwa jina la Bwana. Barikiwa anayekuja, anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana, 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 juu mbinguni. Hosana, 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 juu mbinguni.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate na akishukuru, aliumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, alikibariki, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Yesu kufa, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Richard wa Klero na watu wako wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya Yesu Kristo mwanao. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Ndugu zangu wapendwa, kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu Na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, kwa furaha tunathubutu kusema: utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa furaha tupeane amani. Amani ya Bwana. Mwenzako amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri ya walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo vitulinde sisi sote hadi tupate uzima wa milele.
Sala baada ya Komunyo. Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo inichangamshe, maji ya ubavu ya Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie.
Mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu nizidishie.
Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako
Ee Yesu mema, unisikilize, katika madonda yako nifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge.
nitengwe nawe, na adui unikinge. Saa ya kufa kwangu niite, niamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele.
Saa ya kufa kwangu niite, niamuru utakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Amina. Simameni kwa wimbo wa shukrani.
Asante Bwana Yesu kwa mema yako yote, yote kwa mema yako yote, umetulisha, umetunywesha, tushukuru. Asante Bwana yote, asante tumeyapata, tushukuru. Asante yote, shukuru yote, asante. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, utujalie sakramenti tuliyopokea, ituchangamshe na kutulisha, tupate kugeuka kuwa kile tunachokipokea kila mara, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Good afternoon, church.
Good afternoon, ladies.
I'll be reading you the announcements. Today is October 5th, the 27th Sunday in Ordinary Time. Thank you, Father, for the message you had for us. Thank you, choir, for the beautiful singing, leading us in songs. Thank you, St. Raphael, for animating the Mass. We also thank everyone else who took time to come and serve God today.
Thank you.
At this time, we would like to welcome any visitors. If you're here joining us for the first time, Please stand up and tell us your name and where you're from. Kama uko hapa mara ya kwanza, tafadhali simama utueleze jina na mahala umetoka tafadhali. Someone has a mic for you. Someone has a mic for you.
God is good and all the time.
All the time. God is good.
My name is Doris, and I am from Meru, Kenya, but I live in Boston. We live in Jamaica Plain.
God is good
All the time.
All the time.
and all the time.
God is good.
Hello, my name is Remen Okorwa. I'm married to Doris Babu, and we both live in Jamaica Plain.
Karibuni. Let's bless them. Wabarikiwe, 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 wabarikiwe sana.
Wabarikiwe,
Wabarikiwe, wabarikiwe, wabarikiwe, wabarikiwe sana. Waambie wajue, waambie wajue, waambie wajue, Bwana Yesu anawapenda, na sisi twawapenda. Did you say your name is Doris? Did you say your name is Doris? Okay, I'm Doris too. Welcome. So our Swahili Mass is at 12:30. And there's also Masses on Saturday at 4 p.m. and also at Sunday there's a Mass at 10 a.m. So please use the Cash App provided to make your Shepherd's Purse contribution. Look for the $ KCCF Boston with a map of Kenya to make sure you're sending your funds to the right account. On a sad note, I would like to make this announcement. It is with deep sorrow and humble acceptance of God's will that we announce the peaceful passing of John Kiongo Moita, brother of Susan Moita of Lawrence, Massachusetts, and member of St. Stephen Anglican Church, Dracut, and Frederick Moita and Catherine of PCA, Lowell, Massachusetts. He leaves behind his niece and nephews, including Victor, Vivian, Shiro Moita, and many more. Family and friends are gathering every evening for Mashakaya prayers from 6 p.m. to 8 p.m. at 6 Leeds Terrace, Lawrence, Massachusetts. The family is preparing to travel to Kenya, where their beloved brother will be laid to rest early in the coming week. Your generosity will greatly assist the family in covering travel and funeral expenses. Donations may be sent via Cash App, Zelle, and all this information has been provided to you on the WhatsApp group. As it says in Revelation 21:4, he will wipe every tear from their eyes. There will be no more death or mourning or crying or pain, for the old order of things has passed away. Let us continue to uplift the family in prayer and support during this difficult time. And then on another note, this is from the Sunday school. The next Senior Youth Bible Study will be held on Friday, October 10th at 7 p.m. at Mercy and John Cheruiyot's home. The address is one. The address will be shared in the group. All youth from 13 to 18 years are encouraged to attend. And there's one more announcement from Robert, but that's it from me. Next Sunday Mass will be animated by CMA. And thank you. Have a blessed Sunday and a blessed week ahead. And Robert has more announcement. Thank you.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Mahujaji wa matumaini,
Pamoja kwa sala.
together in prayers. Thank you. My name's Robert, and I'll make a few announcements from Father Rick, and I'll lead as they are. The first one, they are ordering some booklets for Lent and Advent, and they would like a count of those people who would like to receive those booklets. So kindly, if you are here, anataka hayo majibu leo. So if you are here and you need a booklet for Lent or Advent, please, I'll have some of our youths walk around and do the hand count, because I have to give this information today. So please raise your hand if you want a booklet for Lent or Advent. Tafadhali. I believe Eliana will read in the count. Please. And as we count, tafadhali raise your hands that way she can see you. Na usipoinua mkono, vitabu zikikuja usichukue tafadhali. As we count, I'll invite JC to come and talk about our sacraments. Thank you, thank you. I'm not sure when the booklets will arrive, but as soon as they are here, we'll let you know. Karibu, John.
Please keep your hands up for Eliana, please, kindly. God is good.
All the time.
I'm standing here because Father Richard has mentioned that we have confirmation classes, RCIA classes coming, starting this October. Already for confirmation classes, if your child is in 7th and 8th grade, you should have signed up for confirmation classes. Please, the classes are already, Phil is managing it here, and it'll be helpful if you were able to sign up. If you need help, please talk to me, okay? Robert has the form that we will share. Also, if your child was of mature age, so that they were in 6th grade, 7th grade, before they got their first communion, and you are here with us, I know there's a few. The classes are available to start only if people register. So Father Rick has advised us that if we have a few people, then the classes will be hosted. So I've talked about confirmation classes happening already in October. RCIA can start in October. Also, if your child needs First Communion, I know a few kids come up here with their hands crossed because they can't receive yet. The classes are here every day at 11, on Sunday at 11 after the 10 o'clock Mass. Please register your child. Bring your child here at 11. They can attend the class. If you have come here and you are available, Mwalimu Gerald would love to entertain you here with the choir practice while we wait for your child to go through the class. Are we together? Please join the choir. Let your child attend the First Communion classes. Please today, if your child needs to go through the RCIA, if you're here and you're not confirmed as a Catholic, so you need to go through RCIA, please see me. I know there's a few people here will be having weddings. You cannot be the best person of somebody or witness for them on a wedding if you're not confirmed. So please, let's do this. Let's make it happen, yes? God is good? Eliana, we got our count? Good.
Thank you, John. Please let us make use of that chance that has been offered to us. Now I'll read the rest of the announcements as they are. Feast Day thanks. Thanks to everyone who helped out to make our feast day such a good day. Apologies for not making the outs. I was very much under the weather and eventually left to go to bed. I slept for 27 hours. The only two events all year that we ask for contributions are at the Pentecost and Feast Day. If you did not get a chance to participate, it's never too late. Drop in the collection in an envelope Marked feast day or drop in at the lectory. Remember, we had a feast day, St. Robert's feast day. Some of us received the envelopes, we forgot them at home, or we forgot them in our vehicles. So please, if you still have that envelope, you are free to bring it. Or if you did not bring, I mean, if you did not receive that envelope, you can still bring your donation if you still want to donate something towards that. The other one is sanctuary flowers. A few people mentioned to me that it was very nice to see flowers in the sanctuary and gathering space over the last few weeks. I couldn't agree more. The reason we stopped was the cost. I had suggested people memorizing them, but got no response. I'm making the suggestion again. You can memorize both arrangements at the altar, 300, not to include the gathering space, it is 400. The flowers remain at the altar for at least a week, depending on the actual flowers used to color and color combination. The memorial will be listed in the bulletin and on the website. Just for your information, the arrangements for the feast day weekend cost was 550. If you'd like to set a date to remember or honor a loved one at Mass, please call or email. And I have the email there for Father. The other announcement is anointing of the sick. On Saturday, October 18th at the 4 p.m. Mass, we will be celebrating anointing of the sick. If you'd like to be anointed, please let me know. There will be always hospitality following this Mass. Or anointing of the sick, October 18th at the 4 p.m. Mass, followed by hospitality. Solemnity of All Saints, All Souls. Just a heads up, this year, All Saints Day, November 1st, falls on a Saturday. Because of the obligation to celebrate Mass is dropped. However, we are argued to celebrate a Mass sometimes on the feast. I'm willing to celebrate a Mass on Saturday morning if there are folks interested in attending. Please let me know. With All Saints on Saturday, that means All Souls is on Sunday. We'll celebrate our memorial Mass at 4 p.m. Mass on Saturday afternoon. If you have lost a loved one during the year, the last year, that is November 3rd, 2024 to October 15, 2025. I know October 15 is not here yet, but not that we are anticipating people will lose their loved one, but just in case. And you'd like them remembered, please drop the name, their dates, and a photo at the lectory before the end of business on Friday, October 24. Please adhere to the date in addition to preparing for November 2nd. I'll be leaving for the evening on November 2nd with a dozen parishioners for a pilgrimage to Rome. Last year, you remember, during the All Souls Day, we had pictures of our loved ones who have departed. It's coming up, and they want those pictures by October 24. So if you have lost a loved one for the last 1 year, please provide the name, picture, and they will do the same thing that they did last year, put the pictures on the wall for a whole month and light the candles. What I did last year was I collected those pictures and emailed them to Father. I'm willing to do that this year, but the deadline is October 24th because, like I read, Father will be traveling on November 2nd. The last one was a card that he gave me, and this is not to scare anyone, but mnajua what has been going on na mambo ya ICE. We've been sending information out as they become available to us. Please be on the checkout kwa mtandao wa kanisa. If we get any information, we'll share out. There are some cards out, I believe they were back there from the Catholic Charities. They have the guidelines of what to say, what to do, or what not to do unaposimamishwa. Let's continue praying for one another. And if you see something, please let us know. That way we can announce it to the community and to our parishioners. Once again, hii sio ya kufanya watu waogope, but we are passing out the information as they become available to us. God is good.
And all the times. Thank you.
Tusimame tumalizie ibada. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha, sasa mnatumwa kwenda kutangaza Injili.